Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao siku zote imekuwa ni ada yenu kutufuatilia katika channel yetu pendwa Zainab Online TV. Kwa mara nyingine tunakutana katika tafsiri za ndoto, na hii ni majlisi ya pili tukizungumzia ru'yatul amradhi, ndoto zinazohusisha maradhi. Tukianza na ndoto ya kwanza, tunaambiwa walmaridhu idha raa nafsahu mudhakhaman bidasami, mgonjwa anapojiotea amejichafua na uchafu. Yeye ni mgonjwa lakini kalala kaota amejitapakaza na uchafu, kajichafua. Au rakiban ba'iran, au ameota kapanda ngamia, au himaran, au punda, au khinziran, au nguruwe, au jamus, au amepanda farasi, au kipando kingine chochote. Fa innahu yamutu fi maradhihi, hakika ndoto hiyo inabashiri ya kuwa mgonjwa huyo atakufa na hayo maradhi anayougulia, kwa sababu kile alichokipanda sio ngamia wala sio nguruwe wala sio punda, si farasi, sio gari, isipokuwa ni jeneza. Au tataakharu buruhu, kama sio kufa, hayo maradhi anayougulia yatachelewa sana kupona. Falyad'u Allaha dafa albala, anatakiwa mgonjwa huyu amuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuondoshea balaa hilo. Lakini ndoto nyingine tunaambiwa wayustahabu lilmarid an yara nafsahu saminan au tawilan au aridan, ni vizuri kwa mgonjwa kujiotea yeye mwenyewe akiwa mnene au mrefu au ni mwenye nguvu. Maana anaumwa lakini inamwijia ndoto kawa mnene sana, kawa mrefu sana, au kawa ni mtu mwenye nguvu sana. Au yara alghanama walbaqara, au akaota kondoo au ng'ombe, lakini kondoo na ng'ombe min baid, wakiwa kwa mbali, sio karibu. Wakiwa karibu pia watakuwa na tafsiri nyingine. Au yara alightisala bilma'i, au akaota ndoto anaoga kwa maji. Fahadhihi kulluha dalilu shifai wal afiyati lilmarid, ndoto zote hizi zinabashiri ponyo na afya nzuri kwa mgonjwa. Narudia tena, ni vizuri mgonjwa kujiotea amekuwa mnene au kujiotea amekuwa mrefu au mwenye nguvu, au akaota ndoto za kuwaona kondoo kwa mbali au ng'ombe kwa mbali, au akaota yeye mwenyewe anakoga maji. Ndoto zote hizi zinabashiri ponyo na zinabashiri afya nzuri kwa mgonjwa. Kwa mgonjwa akiota hivi basi jua atapona. Ndoto nyingine, wayustahabu lilmaridhi aidan, ni vizuri kwa mgonjwa pia ayara kaannahu shariba maa adhban, kuota ndoto kama vile amekunywa maji matamu au amevaa kivazi kizuri, au saida shajaratan muthmira, au kuota amepanda mti wenye matunda, au ala dharwati jabal, au yuko kwenye kilele cha mlima. Ndoto hizi pia zinabashiri ponyo kwa huyo mgonjwa. Waqila idha raa annahu maridhu, lakini kuna kauli nyingine inasema mgonjwa atakapojiotea kuwa yeye ni mgonjwa, dalilul faraji, yani mwanadamu anapojiotea kuwa yeye ni mgonjwa, dalilul faraji ni dalili ya kupata faraja, wadhafar, na kupata ushindi, wa isabatu mal, na kupata mali, liman kana makruba, kama atakuwa ni mtu mwenye shida. Yani wewe ni fakiri, ni maskini, umelala, inakuijia ndoto kama vile unaumwa. Wewe ni maskini lakini umelala, ndoto inayokuja inakuja ndoto unaumwa, ni dalili ya kupata faraja, ni dalili ya kupata ushindi, ni dalili ya kupata pesa.
Ama alghaniyu, kinyume chake sasa, tajiri anapoota ndoto ya kuugua, ndoto ya kuumwa, fayadullu ala alhaja, ndoto hiyo kwa tajiri itajulisha shida. Lianna alalila muhtaju, kwa sababu mgonjwa ni mtu mwenye kuhitajia. Sasa wewe tajiri ukiota unaumwa, basi jua utafirisika na utakuwa ni mwenye kuwahitajia watu. Kwa hiyo sio ndoto nzuri kwa tajiri, isipokuwa ndoto hii kwa maskini inakuwa ni nzuri zaidi. Waman raa waman arada safaran, na yeyote atakayetaka kusafiri, faraa kaannahu maridhun, kisha ikamwijia ndoto anaota kama vile yeye ni mgonjwa, yani anakusudia kusafiri, kapanga safari, sasa amelala usingizini, inakuja ndoto kama vile mgonjwa, fa innahu yauquhu fi safarihi aiqun, hakika ndoto hii inabashiri mtu huyo atakutana na tatizo kubwa, tatizo baya kwenye safari yake. Lianna almarda mamnuuna anil haraka, kwa sababu wagonjwa siku zote wameziwiliwa kufanya harakati. Sasa wewe unataka safiri, umelala, unaota unaumwa, basi jua kwamba kuna tatizo baya litakuja kutokea kwenye safari yako, kwa sababu wagonjwa sio wenye kusafiri, wamezuiwa kufanya haraka. Waman raa nuksana fi ba'dhi jawarihihi, lakini atakayeota kuwa kuna mapungufu kwenye baadhi ya viungo vyake, anaota hana mkono au hana mguu au kitu kingine katika viungo vyake, fahuwa nuksanu fil mali wan ni'ma, ndoto hiyo inabashiri kupungukiwa mali na neema. Sasa tunapozungumza neema ni neno pana, inaweza ikawa ni neema ya watoto, inaweza ikawa ni neema ya mke au neema nyingine tu ambazo zinaingia katika lafdhi hii ya neema. Kwa hiyo yoyote atakayeota ana mapungufu katika baadhi ya viungo vyake, fahuwa nuksanu fil mali wan neema, ndoto hiyo inabashiri upungufu katika mali, katika neema. Waman raa kaanna a'sahu quti'a, na yeyote atakayeota kama vile, waman raa kaanna a'dha'ahu quti'a, na yeyote atakayeota kama vile viungo vyake vimekatwa, fa innahu yusafiru wa tatafarraqu ashiratahu, hakika ndoto hii inabashiri mtu huyo atasafiri na atatengana na familia yake, kwa sababu vile viungo ndio familia yake. Kwa hiyo ukilala ukaota viungo vyako vimekatwa, jua kwamba wewe utapata safari na utatengana na familia. Ieleweke ndugu mtazamaji, ya kwamba tafsiri zote hizi za ndoto, marejeo yetu sisi ni katika kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlami kilichotungwa na mwanawachuoni mkubwa Muhammad ibn Sirini. Huyu ni mtaalamu wa somo la hadithi, lakini vile vile ni mtaalamu wa tafsiri. Na unapotaka kuzijua vizuri ndoto na kuzitolea tafsiri, lazima uwe ni mjuzi wa kitabu na sunna na aqwalu sahaba, zile kauli za masahaba, na ndivyo alivyokuwa huyu Muhammad ibn Sirin. Kwa hiyo marejeo yetu siku zote kwenye ndoto hizi ni kitabu hiki kinachoitwa Tafsirul Ahlami kilichotungwa na wanawachuoni huu. Hii ni majlisi ya pili, ndoto za maradhi, na ndio itakuwa ni majlisi ya mwisho.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.